Je, bwana, mimi naitwa Cleophas Yesaya Njela, hilo ndo jina ambalo lipo kwenye passport yangu, kwenye kitambulisho hadi NIDA huko wananifahamu hivyo, lakini ulimwengu unanifahamu kama P Mawenge, na hiyo ni kwa sababu ya mziki naofanya. Mimi ni rapper, so nafanya mziki wa rap hapa Tanzania, nafahamika kama P Mawenge. Kuhusiana na hii Royal Tour ambayo inafanywa na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kuisambaza ile documentary ama tunaweza kusema ni movie ambayo ilikuwa inaonesha mazingira ama inaonesha mazingira yanayoihusu Tanzania duniani. Kikubwa zaidi pale ni kuintroduce Tanzania to the world. Yaani kila mtu ana kiu ya kuona nikiwa Sweden, nikiwa Denmark, nikiwa New York Marekani, nikisema mimi ni Mtanzania watu wao wanajua natoka nchi gani. Mimi nimefanya research na watu wengi tu wanaojua mlima Kilimanjaro, alafu unaweza ukauliza uko nchi gani na asijue, akajikanyaga kanyaga tu kwa sababu upo kwenye historia kwa mlima mrefu Afrika au mlima mrefu duniani, lakini kuna watu hawajui uko nchi gani. So Tanzania inapoenda kutambulika, mtu atauliza kuna nini huku, ndo ataambiwa kuna mlima Kilimanjaro. Okay, kumbe upo huku, kuna Serengeti, kuna Ngorongoro, kuna nini, vitu vitu kibao. Kwa hiyo mama anachokifanya pengine ilibidi sisi ndio tukifanya, ushaona, lakini ameamua kuibeba ile kazi yeye kwa kuwa ameona kupitia title yake kama president, maana yake milango mingi yatafunguliwa kwa urahisi, na hiyo milango inavyofunguliwa maana yake ile taarifa inaenda kufika kwa urahisi. Tumeona juzi Uarabuni kule tumewekewa mpaka maminara nini. Yaani sasa hivi Uarabuni hauwezi ukajiongelea sana kuhusiana na Utanzania. Sio tu mimi Mtanzania, kila mtu atakuwa ashaelewa. Sasa tunataka iwe hivyo kwenye kila taifa. Kwa hiyo tumsapoti mama, tumsapoti rais wetu kwa hiki anachokifanya, kwa sababu mwisho wa siku yeye hafanyi kwa ajili ya manufaa yake peke yake na familia, anafanya kwa manufaa ya Tanzania. Mimi Mtanzania, wewe Mtanzania. Kwa hiyo ukisapoti, maanake umeisapoti nchi yako. Sisi as wasanii sasa tuna mfano, mimi nikisema kwa haraka haraka tu kwenye sanaa, serikali ilitolea macho sana tasnia ya muziki, wakasema wanatuletea shows Serengeti Festival zikafanyika. Mi nimekuwa member ambaye nime perform kwenye Serengeti Festival, kwa hiyo nimeona manufaa yake. Wameleta mirabaha kupitia COSOTA kwamba wasanii wao wanalipwa kulingana na kazi wanazozifanya. Mi nimepata mirabaha, kwa hiyo najua manufaa yake. Wameleta tuzo kwa ajili ya kuchochea wasanii kufanya kazi bora zaidi. Wamefanya tuzo, mimi sikuhusika, lakini nimewakilisha, nimeenda eneo la tukio na nimeona zinaofanyika. Mapungufu yapo mawili matatu, lakini tumekubaliwa kutoa maoni na kuziweka sawa. Kwa hiyo yote maana yake ni kuwa bado serikali pia ina support sanaa. Sasa sisi kama wasanii pia, kwa sababu serikali ina support tunachokifanya na ndio kinacholeta mkate, basi kuna kila haja ya sisi pia kusapoti ambacho serikali inakifanya. So mimi kama P Mawenge, mimi kama Cleophas Yesaya Njela na support Royal Tour na msupporti Mama Samia Suluhu Hassan na isapoti Tanzania. So mimi kama msanii kwa position yangu ya sanaa nimetoa wimbo unaitwa Champion, wimbo ambao umesifia kinachofanyika na serikali yetu kwenye nyanja tofauti tofauti, wimbo ambao unasifia taifa letu na ufahari wote tulionao. Kwa hiyo kama msanii wa muziki, pati yangu nimeicheza hivyo. Kwa hiyo naamini pia wewe mwana masumbwi, wewe mchonga vinyago, wewe unayesukuma toroli, unauza madafu, unauza karanga, unashona viatu, naamini kabisa pia una nafasi yako kubwa sana ya kulisifia, kulitangaza na kulinadi taifa lako la Tanzania.
Royal Tour 2022.